Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Nilikuahidi kwamba nitakwambia mpangilio wa vyakula vyako au chakula pale unapopunguza uzito au unapotaka kupunguza kitambi au mafuta chini ya tumbo. Kwa hivyo kuna kamfumo fulani wa ulaji ambayo angalau kwa yule mtu ambaye anataka kuanza na ajue aanzie wapi, hizi mbinu zitakusaidia angalau ujue pa kuanzia kwa wewe ambaye unataka kupunguza uzito au vitambi na kadhalika. Yaani unataka kufanya diet, unaona, ya kupunguza mwili. Kitu ambacho nitakuwa ufanye, mfano asubuhi ukiamka. Asubuhi inatakiwa uanze na chakula chochote, lakini chakula hiki kiwe katika mfumo wa kimiminika ikiwezekana, na iwe na uwezo wa kukamua mafuta ile asubuhi, na hicho kitu kitakuwa kiwe cha moto, utakiwi kupata cha baridi, unaona, kiwe cha moto. Baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuanza navyo ni pamoja na limao. Wengi wanaanza na limao kwa sababu limao ina citric acid ambayo ni nzuri sana kwa kukamua mafuta. Wengi wanaanza na limao. Kwa hivyo unachukua limao unakamulia kwenye maji ya moto kama glass moja, na unaweza ukaweka asali, unaruhusiwa kwa sababu ile ni sukari na inaongeza nguvu kwa muda wa asubuhi. Alafu unakunywa hayo maji ya asubuhi kabla ya kula chochote, itakusaidia sana. Lakini pia kuna wale ambao wana shida ya vidonda vya tumbo. Hawa watu hatuwezi kuwaruhusu watumie limao, hivyo tunawaruhusu watumie manjano. Chukua manjano kama mawili usawa wa kidole, menya vizuri, katakata vidogo vidogo, au saga na ile blender ya karoti ile ya mkononi, weka kwenye kikombe, alafu mimina maji ya moto. Unaona, unaweza ukaongezea na asali kidogo. Lakini njia nyingine pia, kitu cha kuanza nacho, unaweza ukaanza na tangawizi kwa wale ambao pia wana shida ya vidonda vya tumbo. Lakini nyingine unaweza ukachukua pilipili mtama ukaweka kwenye maji yako ya moto asubuhi ukanywa. Na inapofika saa 4 sasa, kama breakfast, inatakiwa kawaida chakula cha asubuhi itakuwa tule saa 4, saa 5, unaona? Na muda ule nitakiwa ule chakula ambacho ni kizito, unaona? Chakula ambacho kina nguvu. Aidha unaweza kula wanga kidogo au ukapata saladi mchanganyiko, unaona? Unaweza ukapata wanga kidogo au protini. Ile unaweza ukaamua ukachukua mboga za majani za kutosha pamoja na matunda matunda, na zile mboga ukazioshea maji ya moto yaliyowekwa chumvi, alafu ukazipitisha kwenye moto kidogo, kama unazikaanga kama dakika 2 hivi, alafu unaviipua unaweka kwenye bakuli. Kwa hiyo unaweza ukachukua tango, unaweza ukachukua carrot, unaweza ukachukua kitunguu maji, unaweza ukachukua cabbage, aidha unaweza ukachukua mboga aina zingine, mfano mchicha au broccoli, cauliflower, ukavichemsha vizuri, alafu ukaongezea hata kipimo cha karanga au unga wa mbegu za maboga za kutosha. Alafu hapa katikati utakuwa unakunywa maji kidogo kidogo. Ikifika saa 7, saa 8 automatic mwili utakuwa umetumia nguvu nyingi na utaanza kuhisi njaa kwa sababu hujaweka sukari hapo, labda ile asali ya asubuhi. Kwa hiyo mwili utakuwa umeishiwa, kwa hiyo ita struggle kutafuta nguvu au chanzo cha nguvu, source of energy. Kimaana mwili utakuwa empty. Kwa hiyo pale automatic utahisi utanyong'onyea na utahisi njaa muda mwingine au uchovu. Kwa hiyo pale muda ule tunaruhusiwa au tunakuruhusu upate hata juisi ya miwa au upate hata tende au upate hata zabibu kavu, kwa sababu zile zina sukari itakusaidia. Na pale unaweza ukapata hata kajuisi ya tunda lolote ambayo itakuongeza, ambayo ina sukari naturally, iwe kwa kiasi kidogo. Kwa hivyo utaendelea safari yako baada ya kupata chakula hicho. Itakapofika saa 11 inatakiwa upate maziwa mgando, au inatakiwa upate mboga mboga kwa wingi, au upate hata samaki mchemsho ili ikusaidie, ukiambatanisha na matunda, kwa mfano kama tango. Ila parachichi usipendelee kula jioni, unaona, kwa sababu inaenda taratibu. Kwa hiyo upate chakula ambacho kiko very slight, ukatumia apple, karoti, pilipili hoho, ukakatakata vizuri, alafu ukalala. Kwa hivyo mwendo utakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo utacheza na wanga mchana kidogo ili upate nguvu. Asubuhi utapata kinywaji chochote. Saa 4 unaweza ukapata matunda matunda au ukala chakula kidogo, kwa mfano kama wali au ugali, ikupe nguvu.
Na usirudie tena mpaka kesho. Na kwa upande wa ugali, kama unapenda kula, ningependa nipendekeze ugali wa mtama mwekundu. Aina ya wange inayopatikana kwenye mtama inakaa muda mrefu sana tumboni. Kwa hivyo inaweza ikakufanya usipendelee kula mara kwa mara, yaani itakata ile hamu ya kula mara kwa mara. Utakula na utajisikia umeshiba kwa muda mrefu, tofauti na ugali wa mahindi. Hii itakusaidia sana. Unaweza ukafanya vizuri na ukatumia hata wanga kidogo na ukapungua kabisa. Sio kwamba uache wanga kabisa, unaweza ukatumia wanga kwa kiasi kidogo na ukapungua vizuri sana. Yaani unaweza ukacheza na wanga na protini, na wanga ndio inaoongoza kwa kuongeza calories nyingi. Kwa hivyo cheza nayo vizuri, unaweza ukacheza nayo na ukapata matokeo mazuri. Tutaendelea na masomo haya kadri Mungu atakavyotuwezesha. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao wapate elimu hii, na tukutane katika video nyingine.